Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Zuberi atafuatana Mheshimiwa Emmanuel Lekishon Shangai, Mheshimiwa Samuel Khadai Hhayuma jiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kwa kunipa nafasi mchana huu nitoe mchango wangu kwenye mada iliyoko mbele yetu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama hapa mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoendelea kuheshimisha mkoa wa Lindi. Leo hii mkoa wa Lindi tunataka kujengewa kituo kikubwa pale cha bandari ya uvuvi. Lakini vile vile tuna kile kiwanda chetu cha LNG. Lakini vile vile kuna chuo kikubwa pale kinataka kujengwa na ndugu zetu wa nishati. Kwa hiyo vyote hivi niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupia jicho mkoa wetu wa Lindi ili na wewe na mkoa wa Lindi uweze kuinuka kiuchumi. Lakini Mwenyezi Mungu anasema usiposhukuru kwa kidogo basi huwezi kushukuru kwa kikubwa, na vile vile usipomshukuru mwanadamu mwenzio basi hata Mungu huwezi kumshukuru. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha mwaka uliopita 2022/23 kujenga rambo pale kwenye kata yetu ya Kimambi. Pamoja na kwamba lile rambo halijakidhi vigezo, yani viwango kulingana na wingi wa mifugo iliyopo kwenye mkoa ule wa Lindi, nashukuru kwa hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu turejee kwenye historia, kwa nini ng'ombe wako mkoa wa Lindi leo. Miaka 2012 au 10 kwenda 14, baada kule Ihefu kuonekana kwamba wale wafugaji wanaharibu ikolojia ya Ihefu, wakaja viongozi kutoka serikalini kwa mkoa wa Lindi wakiomba nafasi kwa mkoa wa Lindi na Mtwara, lakini mkoa wa Mtwara wakakataa. Sisi mkoa wa Lindi tukakubali, na mkoa wa Lindi wilaya ya Liwale ndio ilikubali. Na katika wilaya ya Liwale tulitenga maeneo matatu kwenye kata ya Kimambi, kata ya Lilombe na kata ya Mlembwe kwenye kijiji cha Ndapata. Lakini masharti yalikuwa kabla hao ng'ombe hawajaja, miundombinu itangulie. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo unaongea hapa ndio rambo la kwanza limejengwa mwaka huu. Kwa hiyo tuliambiwa kwamba tutaletewa marambo, tutaletewa majosho kabla hawa ng'ombe hawajakanyaga kwenye ardhi ya mkoa wa Lindi. Lakini leo tunazungumza 2023 tuna rambo moja tu kwenye kata ya Kimambi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Liwale ukianzia Nangurukuru mpaka Liwale kote kumejaa wafugaji kwenye vijiji vya Njinjo, kwa mfano kama wilaya ya Kilwa kuna kijiji cha Zinga, Mangurukuru, Njinjo, Kipindimbi na mpaka unafika Kimambi, kote kumejaa wafugaji. Lakini uone namna urefu wa kutoka Nangurukuru mpaka Liwale kilomita 230, kuna rambo moja tu kwenye kata ya Kimambi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiongea na wataalamu wa ufugaji kule wanakuambia mahitaji yetu kwenye mkoa, kwenye wilaya ile ya Liwale tunahitaji kuwa na marambo matatu kwenye kata ya Kimambi, tuna rambo moja kwenye kata ya Lilombe, kuna rambo moja kwenye kata ya Ndapata. Kwa hiyo jumla yake tunahitaji marambo 7 ili tuweze kunufaika na watu wale, watu wa Liwale wanao wajione kama walikubali mifugo na wananufaika na mifugo hiyo. Lakini kwa upande wa majosho hatuna josho hata moja. Ukiwauliza wataalamu wanakuambia tunahitaji majosho matatu, angalau kwenye kila kata tupate josho moja moja kwenye zile kata ambazo tumekuwa kupokea wafugaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu angalia umbali uliopo kutoka Kimambi kwenda Ndapata ni zaidi ya kilomita 222. Kutoka Lilombe kwenda Kimambi ni kilomita 111. Hawa wafugaji wanatembeaje kufuata ili bwawa lililoko kule Kimambi? Uone Mheshimiwa Mwenyekiti umuhimu wa kuhitaji marambo kwenye ile wilaya yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwa tumepokea mifugo, tuna jambo lile linaitwa la minada. Tunao mnada mmoja, lakini ule mnada mpaka sasa hivi bado una kizungumkuti cha bei. Tayari wafugaji wameanza kulalamika kwamba ng'ombe mmoja pale gharama zake sasa hivi imefikia 14,000. Kwa taarifa nilizozipata, wanasema kodi ya kwato pale ni 2,000, Alafu kuna kodi ya mnunuzi 5,500. Hiyo ni kodi ya muuzaji. Kodi ya mnunuzi ni 7,500. Ukipiga hesabu hapo unapata shilingi 14,500. Bado wafugaji wanaendelea kulalamika na wananchi wanaendelea kulalamika. Ombi langu kwenye hili, huo mwongozo wa bei kama uko uniform kwa minada yote nchi nzima, basi tuone uwe wazi na wananchi wale waweze kuupata nao waendelee kunufaika. Jambo jingine, kumetokea mara nyingi sana mgongano kati ya wafugaji na wakulima. Mgongano ambao unatokana na kugombea maji, kwa sababu mkulima anahitaji maji na mfugaji anahitaji maji. Lakini mimi naomba kupata ufafanuzi mahusiano yaliyopo kati ya wafugaji na wanyamapori. Taarifa nilizonazo, maeneo yale ambayo wafugaji walikuwa ng'ombe au tembo walikuwa wanaishi ndiko sasa hivi ng'ombe wanaishi huko. Matokeo yake sasa sisi wakulima tunaendelea kuhangaika na hawa wanaitwa wanyamapori. Lakini hivi juzi, baada ya neema kubwa kutangaza TANAPA, pori letu la akiba la Selous likagawiwa likapatiwa eneo la TANAPA. Lakini naomba nikuambie Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii kuna maeneo yaliyotengwa kwenye vijiji hivi, vijiji vya Ndapata na Kimambi vilitengwa, maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wafugaji leo yamechukuliwa na TANAPA. Matokeo yake wale wafugaji wamehama kutoka TANAPA, wameachia lile eneo TANAPA, wanakuja maeneo ya wakulima. Kwa hiyo mgogoro wa wakulima na wafugaji unaendelea kushamiri. Na mwaka jana palitokea mauaji, mwaka huu pametokea kujeruhiana.
Asante sana Mheshimiwa Kuchauka, muda umeisha.
Naomba sana tuje tusimamie jambo hili, tuone kwamba wakulima na wafugaji wanakaa kwa salama na amani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Kuchauka.